Jumuiya ya NATO yasema kombora lililoipiga Poland halikurushwa na Urusi. Iran yatoa hukumu ya kifo kwa watu watatu kwa kuhusika na ghasia. Na Korea Kaskazini yaonya kuwa itajibu kijeshi luteka za Marekani na washirika wake Korea Kusini na Japan. Habari kamili. Warsaw. Poland na muungano wa kijeshi wa NATO wamepuuzilia mbali madai ya Ukraine kwamba mlipuko uliotokea nchini Poland ulisababishwa na kombora lililorushwa na Urusi. Badala yake wamesema kombora hilo lilirushwa na jeshi la anga la Ukraine kimakosa na wala sio Urusi, na kuondoa wasiwasi kwamba vita hivyo vinaweza kuenea hadi nje ya mpaka wa Ukraine. Hata hivyo, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema Urusi na wala sio Ukraine ndio inayofaa kulaumiwa kwa kuanzisha vita hivyo. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema lawama dhidi ya Moscow ni sehemu ya kampeni pana ya mataifa magharibi inayolenga kuipaka tope Urusi. Teheran. Iran imetoa hukumu ya kifo kwa watu watatu kwa kuhusika na machafuko yaliyotokea wakati wa maandamano yaliyoongozwa na wanawake kulalamikia kifo cha Mahsa Amini mikononi mwa polisi wa maadili. Maandamano hayo yameingia mwezi wake wa tatu. Tovuti ya mahakama maalum ya kushughulikia uhalifu kama vile kuchochea ghasia imesema mshtakiwa wa kwanza ametiwa hatiani kwa kushambulia polisi na gari lake na kumuua mmoja, wa pili kwa kumchoma kisu afisa wa usalama, na watatu alitiwa hatiani kwa kuzuia magari barabarani na kueneza ugaidi. Mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za binadamu lenye makao yake nchini Norway, Mahmood Amiry-Moghaddam, amelaani vikali hukumu hizo na kutahadharisha juu ya uwezekano wa watu wengine kunyongwa. Iran inayashtumu mataifa magharibi kwa kuchochea ghasia hizo.